Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mda wangu Hot Chamber kama kawa kama dawa, muda unazidi kusonga, siku nazo zinazidi kusogea. Unajua ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena, Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Unajua, so ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz. Unajua bana, usipomzungumzia Diamond Platnumz au mastaa wakubwa kama hao, unajua yani unaona kabisa maisha hayaendi na mambo hayaendi, kutokana na kwamba ni mtu ambaye ana make headline nyingi sana kila kukicha na matukio, kutokana na matukio mengi anayoyafanya na kumake more impact sana katika society hii. Hapa nazungumzia kwenye industry Bongo Flava, anaipeperusha vema kabisa bendera ya Tanzania, tukizungumzia kwa hapa Tanzania, lakini vile vile hata nje ya nchi worldwide, Diamond anafahamika sana kutokana na mambo yake makubwa ambayo anayafanya kwenye viwanda vya muziki hivi. Unajua Diamond amefahamika sasa hivi ana miaka mingi tangu afahamike na anakuja kwa kasi mno. Sasa bana, kama tunakumbuka juzi baada ya ile interview yake pale kwenye ile media yake that day bana, Diamond aliruka na ndege. Yani ilikuwa kama ndio siku yake ya mwisho hapa TZ, unajua na kutokana na hivyo ni kwamba Diamond ni mtu ambaye amekuwa kati ya wasanii wanaozunguka sehemu mbalimbali duniani, na kwa sababu kubwa ni kutangaza mziki wake kimataifa zaidi. Unajua hayo yote ameyafanya na anayafanya Diamond, anazidi kuyafanya kuwa kati ya wasanii wenye mafanikio zaidi Tanzania na barani Afrika kwa jumla. So mpaka sasa Diamond inasemekana kwamba yani hana ushindani, yani hana yani kutokuwa na mshindani kama ilivyokuwa zamani. Mshindani wake mkubwa alikuwa Alikiba, lakini kwa sasa inasemekana Diamond amemshinda Alikiba parefu sana, kwani hata mwitikio anaopata Diamond ni mkubwa, unajua ni mkubwa sana tofauti na yani kampita mbali sana Alikiba, ukiachana na hilo bifu ambalo analo. Unajua hawa watu bwana, inasemekana wana bifu. Sasa ni bifu ambalo hadi leo hii haieleweki ni bifu aina gani lililosameheka na lisilosameheka, I mean. So yani Diamond sasa hivi hana mshindani kabisa. Mshindani wake mkubwa kipindi kile watu walikuwa wanawapambanisha sana na Alikiba, lakini sasa hivi Alikiba amemwacha parefu sana, na hii tumekuja kuishuhudia juzi. Unajua pale Diamond alipoachia kazi yake tu watu wakasema, watu wanasema kwamba kilichomsaidia Diamond anajua kucheza na akili za watu, unajua na anajua kucheza na akili za watu, anajua kucheza na muda. Mfano last week tu, unajua kitu ambacho kimeshangaza watu zaidi. Last week Diamond amechafua mitandao, unajua kwa interview kubwa ambayo ilishika headline mbalimbali, na kilichochangia zaidi ni pale alipotaja jina la Zari, unajua. So issue ni kwamba Diamond, unajua bana, kwenye issue yoyote ile ambayo unaiplan kufanya, basi andaa kwa mazingira ya mapokeo. Unajua wewe ukitoa kitu chako, yani hata kwenye biashara tu ya kawaida, ukitoa kitu alafu hauna maelewano vizuri na customer zako, hauna maelewano mazuri na watu wanaokuzunguka, nadhani hiyo biashara itaenda kweli. Na ndicho anachokifanya Diamond, ana akili, yani ana nani fulani vya kucheza na akili za watu. Unajua hata kama litatokea beef leo hii watu wataanza kuchukia, lakini kesho yake Diamond anaweza akaposti kitu na kikawa na viewers kibao, kikawa na impact kubwa, kikawa na mapokeo mazuri, kitu ambacho ni tofauti na watu wengine. Sasa sielewe ni kitu gani ambacho, unajua ni kitu gani ambacho wanacho, sijui ni nyota gani ambayo anatembelea huyu mwenzetu, sijui ni nyota ya aina gani kwa kweli. Unajua ni kitu ambacho kinashangaza watu wengi. Na kama unakumbuka last week Diamond alikuja na interview kali sana iliyo make headline kwenye midomo ya watu, headline kwenye media, headline kwenye kila sehemu, unajua sehemu mbalimbali iliko ili make headline sana, na kilichochangia zaidi ni pale alipotaja jina la Zari. Lakini mbali na hapo, Diamond last week bana aliachia ngoma yake ile ya The One, no, I mean ni The One, kitu kama hicho. So ni ngoma ambayo aliposti baada ya masaa kadhaa tu, lakini ikawa na viewers zaidi ya milioni 1, kitu ambacho tu so unajua yani kitu ambacho kilishangaza watu mno, yani so wonders. Unajua yani ni kwamba mtu baada ya masaa fulani tu mtu ana viewers hawa, baada ya masaa fulani, masaa kadhaa, hata siku haijafika mtu tayari ana viewers milioni 1, unajua. So ni kitu ambacho kidogo kiliwaweka watu midomo wazi, mpaka watu wengine wakasema huyu jamaa bana, huyu itakuwa atuchezea matunguli na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu haiwezekani kitu kama hiki ku happen. Hapo hapo Rockstar, I mean Rockstar ya Alikiba aliyoshirikiana na Ommy Dimpoz pamoja na Official Cheed ilikuwa hata haijafikisha viewers wangapi, sio, ilikuwa ina siku ya 5 mpaka kufikia siku ile ambayo Diamond ametoa wimbo wake. Unajua, so ni vitu ambavyo watu vimewaacha midomo wazi, vimewaacha watu bumbuazi kutokana na kwamba unajua, kwa lazima ujiulize mara mbili mbili kwamba wote waimbaji wote inakuwaje sasa huyu mwenzetu ni mganga gani ambaye anatembea naye yeye, watu na sisi twende tukanani, yani unajua tukatembelea hiyo nyota yake na vitu kama hivyo. So ni mambo yenyewe yani jinsi yanavyo. Sasa bana, nisiongee mengi, ngoja niweke machache kidogo, niweke kituo, mimi nasema kituo, niweke nukta, then niendelee kwenye habari yenyewe ilivyo. Unajua, so baada ya interview hiyo Diamond alipanda ndege na kuruka mpaka Korea Kusini kwa ajili ya show ambayo iliandaliwa. Ni show kubwa, ni show ya siku ya kwanza, walienda wengi sana na Diamond alifurahishwa sana na mwitikio wa watu, yani unajua, na mpaka akapost kwenye Instagram yake. Lakini taarifa mbaya ni kwamba Diamond bana aliambulia patupu siku iliyofuata, yani ukumbi ulikuwa hauna watu kabisa, yani chizi, unajua, yani kabisa hamna watu, hali iliyozua gumzo kubwa mitandaoni. Watu wakaanza kusema kama wasanii wa Marekani wenyewe hawafanyi show Korea, sembuse Diamond. Kwa upande mwingine ilikuwa ni suala la aibu kidogo kwa Diamond pamoja na timu nzima ya WCB kutokana na tukio kama hili liliwahi kutokea mwaka jana ambapo Diamond alikuwa ana show Germany. So siku hiyo mashabiki walienda kwa wingi, lakini hali ilibadilika ghafla tu pale ambapo Diamond alikataa kupiga picha na baadhi ya mashabiki. Watu wakabadilika na kuanza kumtukana Diamond, wengine wakaanza kuchana ticket za show hiyo ya Diamond na kusema kuwa hawaji tena kuingia kwenye show ya Diamond Platnumz kwa tabia aliyoonyesha ya dharau, kwamba watu wameenda kwenye event yako na watu wakija kwenye issue yako, unajua ni kikubwa zaidi ni kukuona, kuzingatiwa ni mtu maarufu, kuonekana kwako adimu na vitu unavyofanya vyako ni adimu. So mtu akisikia tu kwamba ni kama leo hii mtu useme Rais Magufuli atakuwa sehemu fulani, so utakuwa na shauku ya kwenda kumuona kama hujawahi kumuona muda mrefu, au waimbaji wale kutoka nchi za nje wanakuja huku, utakuwa na shauku. Yani hata kama ukifikia pale uwanja wa Taifa au utanunua tiketi, unajua kama juzi kati hapa nikizungumzia kwa mfano ile jana kwa wale ambao wanafuatilia gospel nini, ali pale nani CCC Upanga alikuwa anatumbuiza Zaza from Nigeria. So yani unajua amewapa hamasa ile shauku watu wengi kusema jamani, Zaza huyu Zaza jamani, alaimba na Calvary huyu Zaza. Hapana, I can't wait, lazima niende kumuona. Kutokana na shauku ya kwenda kufanya nini, kununua tiketi ya yamini, kupata tiketi na kwenda kuhudhuria ile issue. Unajua kutokana na kwamba ni mtu ambaye ni famous, mtu ambaye anafanya vitu vizuri, lakini sio wa nchi hii, ni wa nchi nyingine. So watu wanapata ile kwamba kwa nini nisiende kwenda kumuona mtu kama huyu adimu, unajua. Na watu wengi walienda pale, lakini sidhani kama alionyesha dharau kama huyu alionyesha huko, kwamba watu wamekuja kumuona yeye, watu wakataka kupiga selfie na yeye, watu wakataka kuacha mapicha na yeye, kutokana na ni mtu ambaye ile na yeye hata ukipost kwenye Instagram kwamba jamani nimepiga picha na Diamond kidogo, unajua unapata like, unajua vitu kama hivyo. Lakini Diamond akafanya nini? Akamwani ile kama kupotezea fulani hivi, kakataa. So mashabiki, hapa nazungumzia show ambayo ili ya mwaka jana ambayo watu walibadilikia huko Germany baada ya Diamond kukataa kupiga picha na baadhi ya watu. Sasa hii show ya Korea bana, unajua watu wakaanza kusema kwamba kama wasanii tu wa Marekani wenyewe wa Marekani wale hawafanyi show Korea, sembuse Diamond. Sasa hapa inaelekea kuna kitu fulani ambako kako huko nchini Korea. Sasa kwa nini hata wasanii wengine wasiende kufanya show? Na kwa nini siku ya kwanza walienda kwa wingi, kwa nini siku ya pili wasiende kwa wingi Korea? Sasa wasiende kwa wingi kwenye show ya Diamond Platnumz. Unahisi kuna kitu gani hapa? Unajua, so ni issue ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yani ukumbi patupu, yani unajua hakuna kitu kinaboa kama hivyo. Ufanye mazoezi ya nguvu, ujichue, useme unaenda kufanya show, halafu unaenda pale hakuna hata watu wa kupigia makofi wale elewa say yo yo, unajua hamna hata wa kukusupport. Yani it is inauma sana, hata katika in reality, hata katika maisha ya kawaida ni kitu ambacho kinauma. Sasa sijui Diamond kakosea wapi jamani, unajua, na sio mara ya kwanza, ni kwamba tayari ilishatokea hata huko Jerumani, lakini sababu ilikuwa ni hiyo kwamba watu waligoma kwamba hawaendi kwenye show yake kutokana na Diamond ana tabia ya dharau, unajua. Sasa Thing ambayo haieleweki ndo hiyo bana, kwamba kwa nini, unajua kwa nini, yani kwa nini wewe unahisi ni kitu gani hasa wadi nani ambacho Diamond kimefanya mpaka show yake watu wasihudhurie kwa wingi? Ni kitu gani hasa? Ni Diamond kakosea wapi? Unahisi ni nini hasa? Au ndo Zari kashaenda kufanya matunguli yake baada ya kumchamba chamba kumdhalilisha dada watu. Anyway, nisiongee mengi mda wangu Hot Chamber, nikupe muda sasa wa kusikiliza kwa makini kabisa, wa kupreview kabisa hiyo habari kwa mwanzo mpaka mwisho, unisikilize vizuri yani, then udrop comment yako kwamba unahisi ni nini au una mtazamo gani au una nini cha kumshauri Diamond. Je, ameshuka kiwango kwenye show zake mpaka mambo yanakuwa hivyo au ni vipi jamani? Unajua mambo hayo yanakuwaje kuwaje? Basi na nikwambie basi ulike pia, unajua usisahau kudrop comment yako na like pia, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kila wakati. Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.